Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hamia, can he find the back of the net? Yes, he does! 2-0! JS Saoura have taken.
Ilikuwa ni vita ya Jangwani kati ya JS Saoura dhidi ya Simba. Mchezo ukamalizika kwa Simba kupoteza bao 2-0. Mimi naitwa Elias Solomon, kulia kwangu ni Hatim Naeka, nipo na Chazi Abel kwa ajili ya kuanza kwa kuzungumzia mchezo kati ya JS Saoura dhidi ya Simba. Tathmini yako Naeka ikoje?
Na ni mechi ambayo imemalizika kwa matokeo mabaya kwa kusema kwa Tanzania, kwa maana ya Simba kupoteza kwa goli 2-0. Baada ya ushindi wa goli 3, wengi tulidhani kwamba Simba angeweza kufanya kitu kule away, lakini imeshindikana. Mechi imekuwa ngumu na wamepoteza, lakini bado ni Simba bado ipo kwenye kundi moja gumu sana ambalo linakuwa lina sura, kila mechi zinapocheza sura inakuwa tofauti sana. Na ukiangalia kabla ya mechi za jana Simba ilikuwa nafasi ya pili na Saoura alikuwa nafasi ya mwisho. Lakini baada ya mechi ya jana Saoura ndo anaongoza kundi, Simba anaweka nafasi ya mwisho. Kwa hiyo utaona jinsi gani hilo ni kundi gumu na timu zote bado zimebakiwa na mechi moja. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba mechi za mwisho za weekend inayokuja ni kwamba ndo zinakuja sasa kutoa sura halisi ya nani kaenda, nani anabaki. Na kama inavyoonyesha kila mtu anataka kushinda kwake. Kwenye hili kundi hiyo ni sura nyingine tena, kwa maana kila timu inacheza lakini inajihakikishia pointi katika mchezo wake wa nyumbani. Ni Saoura pekee ambaye ameambulia sare ugenini na Al Ahly. Lakini ukiangalia ni mechi ambazo zinatoa sana matokeo katika nani anacheza nyumbani. Ukiangalia Simba bado ana nafasi licha ya kupoteza mechi ya jana. Ana nafasi hata ya kuja kuingia kwenye hatua inayofuata endapo anapata matokeo mazuri ya nyumbani dhidi ya Vita Club weekend inayokuja Jumamosi. Hii ina maana gani? Kama Simba anashinda kama ilivyokuwa tumezoea kwamba mechi zake za nyumbani anashinda, ina maana anaingia moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali. Lakini hebu angalia sasa, kuna mechi nyingine ya Saoura dhidi ya Al Ahly ugenini, Saoura akiwa ugenini. Ni vita nyingine kule ya Waarabu dhidi ya Waarabu. Kwa hiyo yeyote anaweza akashinda pale, bado naye ana nafasi. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinatulazimu kusubiri matokeo ya mwisho kuangalia kipi kitatokea pale Cairo na kipi kitatokea hapa jijini Dar es Salaam ili kujua sasa ni nani anakwenda, ni nani anabaki.
Naeka, ukiangalia tujikite sasa katika mchezo. Shida ya Simba ilikuwa ni ipi hasa katika mchezo huu? Lakini pia tuangalie wapi Simba wanatakiwa kuimarika ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wao wa mwisho. Na ukiangalia ulikuwa kule Kongo wakati Simba ikicheza na AS Vita.
Kuna saikolojia moja inajionyesha Simba wangeweza kufanya vizuri kama wangekuwa na focus ya kutema kutafuta matokeo. Walikuwa wako slow sana kuweza kuhakikisha kwamba wana penetrate kwenye ile ngome ya Saoura. Saoura ilikuwa timu ngumu sana, lakini Simba ilikuwa imejitengeneza kwenye akili kwamba yani kama tunaweza tukapoteza kitu ambacho kilikuwa kibaya kwao, lakini bado Simba ina shida kwenye defense. Ukiangalia aina magoli ambayo yamefungwa, kulikuwa kuna makosa sana ya ulinzi. Bado kuna ile akili ya kushangaa shangaa bado wanayo. Hawajawa sharp defenders wa Simba katika kuhakikisha kwamba, nampongeza sana Bukaba jana, licha kuonekana amefanya makosa mengi, lakini beki ambaye jana ameziba makosa mengi sana ya Wawa. Ukiangalia Wawa jana alikuwa hana ubora ule ambao ulikuwa unahitajika, lakini Bukaba zile vurugu zake zilisaidia sana kuwaondoa Saoura katika utulivu na kuhakikisha kwamba wanaondoka kwenye ile akili ya kuweza kutafuta ushindi mkubwa na kupata hizo goli mbili ambazo wamefanikiwa. Na yote kwa yote bado pia kuna shida katika transition kwamba Simba imeshapata mpira, tunakimbia vipi? Pengo la mtu kama Okwi lilikuwepo kubwa sana. Tulitaraji kuona mtu ambaye ana speed anapopata mpira tukimbize sasa. Kuna Medi naye akiwa na speed na Boko nao wanakimbia, kuna kitu tofauti ingetokea, lakini gap ya Okwi ilikuwa ni kubwa sana kwa katika mtu ambaye ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi ya haraka, tukimbie tuachane, ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana jana, kilikuwa wazi. Dilunga alikuwa nje ya mchezo jana, unamuona kabisa ni mtu ambaye hakuwa ameandaliwa vizuri au hakuwa amejiandaa vizuri kuhakikisha anafanya kipi kwenye mchezo dhidi ya Saoura. Kwa hiyo bado kuna makosa ya katika mechi za ugenini ambazo Simba inafanya sana, hasa kwenye ulinzi.
Lakini pia tumepata mpira, tunatakiwa kufanya nini? Quick reaction yetu nini kifanyike kwa haraka? Tufike vipi pia tuweze kufunga? Haya ni mambo ambayo Simba ameshindwa kupata. Nafasi waliipata adhimu ya Kagere wameshindwa kuipotea, ni kama ilivyotokea kwenye mechi ya Vita Club pale uwanja wa Mashujaa na ni jijini Kinshasa, nako alipoteza nafasi kama vile. Kwa hiyo bado kuna ule utulivu, lakini pia kwenye defense bado kuna ile watu wanakaba kwa macho. Ni vitu ambavyo ni hatari sana unapocheza na timu za namna hii.
Tathmini ya Hatim Naeka kuhusiana na mchezo ambao Simba walipoteza mabao 2-0. Tuachane na mchezo huo wa ligi mabingwa Afrika, tuhamie kwa Charles Abel. Yeye naenda kuzungumza naye kuhusiana na utofauti wa michezo ligi kuu Tanzania bara, na ukizingatia leo kuna mchezo kati ya Yanga na KMC. Utofauti huu unaashiria nini hasa?
Nadhani ni mamlaka zinazohusika na upangaji wa ratiba zimeshindwa ni chanzo cha haya yote kutokea, kwa sababu ilishafahamika kwamba Simba anashiriki mashindano ya kimataifa na alivyoingia katika hatua ya makundi mwanzoni tuliona utofauti wa michezo ni mkubwa. Kwa hiyo ni vyema katika kipindi kama hichi wangejaribu kutengeneza namna ambayo zile timu ambazo zimecheza idadi kubwa ya mechi wakazipunguzia zisicheze mfululizo, kwa sababu ninachokiona wakati wanampa nafasi Simba kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa au timu zingine kama Azam na Yanga wakizipangia ratiba ambazo zina favor, zile timu nyingine ambazo zimecheza michezo mingi zinazidi kupewa michezo ya ligi ziendelee kucheza, kitu ambacho kinazidi kuongeza idadi ya vipolo kwa timu na itakuja kusababisha baadaye mambo, yani itakuwa ni vigumu baadaye kusema kwamba hizi timu mpaka zije kukaribiana, lazima hali itakuwa inaendelea. Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani walichotakiwa kufanya mamlaka zenye upangaji wa ratiba walipaswa baada ya kuona kwamba malalamiko au Simba ushiriki wake kwenye mashindano ya kimataifa unasababisha timu za ligi kuu vipolo viwe vingi, wangejaribu kusimama pale ambako timu mwanzoni, ili Simba angalau apunguze au timu zingine ambazo zina vipolo vingi zipunguze, ili angalau wakaribiane au wawe sawa. Lakini kadri wanavyoziruhusu timu zinavyozidi kucheza huku timu zingine hazichezi, nadhani ndio vipolo vinazidi kuongezeka. Lakini pia hii inaathiri timu kwa sababu unakuta leo timu imeshacheza mechi nyingi mfululizo, lakini bado haipati nafasi ya kupumzika. Leo inacheza labda Mabatini, inatoka inaenda tena Shinyanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaathiri timu na ni ratiba ambayo kwa kiasi fulani inaweza isiwe na msaada kwa soka letu.
Ukiangalia Chazi, kipindi hiki ambacho hakuna mdhamini ligi kuu Tanzania bara, idadi ya mechi ambazo zipo hususan kwa timu kama ya Simba, upangwaji wa matokeo kwa kipindi kama hiki unaweza ukatokea kwa kiasi gani?
Swala la upangaji wa matokeo haliwezi likamhusu Simba tu kwamba labda yeye ndo apange matokeo kupata matokeo, kwa sababu hata yeye mwenyewe anaweza akaathirika kwamba hizo timu ambazo zinapambana naye au labda hizo timu zingine nazo zikapanga matokeo ili yeye asipate kile ambacho anakihitaji. Lakini kwa namna moja au nyingine au kwa asilimia kubwa timu inapokuwa na vipolo vingi ni encouragement ya match fixing, yani ni vitu ambavyo vinahamasisha upangaji wa matokeo, kwa sababu either yule ambaye anahitaji kitu au labda ambaye mwenye vipolo atazicheza mechi za anaweza akayapanga ili apate ushindi katika hizo mechi kulingana na kile anachokihitaji, au wale ambao wanapambana naye wanaweza wakazitumia hizo mechi kupanga matokeo kumuumiza. Kwa hiyo ndio yale yale ambayo tunasema timu zinavyokuwa zina utofauti mkubwa wa michezo, yani kwamba mwingine kacheza mechi 30, mwingine kacheza mechi 20, haileti picha nzuri kwa sababu inahamasisha vitu kama hivyo, na wakati mwingine inapoteza ushindani wa ligi kwa sababu unaweza kujikuta timu ina mpaka inakuja kucheza na timu nyingine, labda timu nyingine imeshashuka daraja. Kwa hiyo hatupati ule ushindani, timu inaona haina cha kupoteza, au unakutana na timu nyingine ambayo tayari imeshabaki kubaki ligi kuu, kwa hiyo inakuwa haina cha kupoteza kwenye ligi. Kwa hiyo ni kitu ambacho soka letu linatakiwa lijifunze na lifanyie kazi, kwa sababu tupo katika kujenga mpira wetu, hatupo katika kubomoa.
Tumalizie, tunakwama wapi? Kwa sababu ukiangalia kwenye mataifa ya wenzetu wanakuwa na kalenda kabisa, kuna Champions League, kuna kuwaga na FA. Tunakwama wapi hasa?
Kwa miundombinu na mazingira ya Tanzania, swala la vipolo haliepukiki, na kuna sababu nyingi ambazo zinafanya hivyo. Kwanza, unafahamu Simba anashiriki mashindano ya kimataifa, kama hivi anakwenda Algeria kucheza na Sura. Uwezi anatakiwa alicheza Shinyanga siku ya Jumapili na mechi yake ilikuwa ni Jumamosi. Safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Saoura ni takriban siku 3. Na unafahamu kwamba kuna taratibu za kidiplomasia, mambo ya visa na taratibu zingine za uhamiaji ambazo zenyewe si swala la kuamka na kesho tu ukazifanyia kazi. Lakini pia safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka unafika katika mji wa Becha ambao Saoura amecheza ni takriban siku 3. Umeona? Na bado kuna siku 3 zingine za kurudi, na kuna ile siku ya mchezo na kuna siku 3 na zingine za kurudi, maana yake ni siku 6.
Kwa hiyo unapata picha gani? Si takriban wiki nzima Simba ameitumia kwa safari yake Algeria. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviepukiki kwa mazingira ya Kiafrika, kwa sababu sisi hatuna hati ya kusafiria pamoja kama ambavyo Ulaya wanayo. Unajua Ulaya wenzetu miundombinu ya kuingia nchi moja kutoka nchi nyingine imerahisishwa, kwa maana wenzetu wanatumia ile hati ya kusafiria ya Ulaya, passport ya jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, hakuna complications nyingi kama ilivyo jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba timu kutoka Kenya inaweza ikaingia leo leo Tanzania na pasipo. Lakini sasa tunafahamu kwamba kuna sheria tofauti, kuna sera tofauti za masuala ya uhamiaji. Haya inachangia. Lakini pia jiografia, Simba anacheza Shinyanga lakini anatakiwa asafiri tena, yani arudi Dar es Salaam. Ni vigumu, kuna mikoa ambayo hakuna usafiri wa ndege. Na je, timu zipi ambazo pia zinaweza zika afford usafiri kama huo, yani wakaweza kumudu gharama ya kusafirisha timu kwa ndege? Kwa hiyo ni chache ambazo ni Simba na Yanga, lakini kuna mikoa inaenda. Kwa mfano kama juzi alikuwa Iringa, kutoka Iringa aende Shinyanga, hakuna usafiri wa moja kwa moja wa flight kutoka Iringa kwenda Shinyanga, lazima apande basi na ni mwendo kama siku nzima au siku mbili na nusu, siku mbili takriban. Kwa hiyo ni vitu ambavyo, na pia bado timu zetu nyingi hazina viwanja vya kwao. Na unakuta ratiba inavyopangwa, wenye wamiliki wa viwanja nao wanakuwa na ratiba zao kulingana na mahitaji yao. Kwa hiyo huwezi ukawapangia wenye viwanja vyao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukaviona kwa jicho la kawaida, lakini vinaathiri ligi yetu, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kumpangia mwenye uwanja, mwisho wa siku huwezi ukapambana na hali ya hewa, mwisho wa siku huwezi ukapambana na masuala ambayo tayari yashatengenezewa sheria. Nadhani hizi ni changamoto ambazo zinasababisha ligi yetu iwe na viporo, lakini pia mamlaka ziangalie namna ambayo pamoja na hizi changamoto kusiwe na gap kubwa au kusiwe na pengo kubwa la mechi baina ya timu moja na pande nyingine. Viporo vipo, lakini visizidi sasa mpaka vikaathiri.
Faisal Faisal Salum Abdallah Fei Toto.
Miongoni mwa timu ambazo zimewasurprise wengi msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa upande wako Tobi, tathmini ya huu mchezo unaitazamaje?
Kwangu naweza kusema utakuwa mchezo mgumu. Utakuwa mchezo mgumu kwa namna gani? KMC tangu imepanda daraja msimu huu kutoka ligi daraja ya kwanza imekuwa na matokeo mazuri, na miongoni mwa kitu ambacho kimechangia kuwa na matokeo mazuri kuwepo na wachezaji ambao wanapatikana kaliba kwenye klabu ya Simba, Yanga na Azam. Ukiangalia kikosi chao na golikipa mzoefu Juma Kaseja anapata ushindani pia kutoka kwa golikipa namba 1 Jonathan Nahimana ambaye anacheza timu ya taifa ya kwao. Umeona kuna kiasi kikubwa sana hapo, kuna bato kubwa. Lakini sio yeye tu, kuna kina Manuel Mvuyekure, kina Kabunda, kina James Msuva, ni kaliba ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi kama Yanga, Azam pamoja na Simba. Lakini pia tukija katika mchezo wenyewe, unaona ni mchezo ambao utakuwa mgumu. Records ya mchezo wa kwanza, Yanga walipata ushindi wa goli 1-0. Goli akifunga Faisal Salum Feitoto dakika 3 au 2 kabla mechi kumalizika. Mpira wa adhabu ambao Yanga aliaswa sana kupata matokeo kwa mchezo huo. Lakini pia kama itoshi, nao KMC walitoa ushindani mkubwa sana katika mchezo huo. Kwa unaona ni mchezo ambao utakuwa mgumu, ambao timu itacheza vizuri au timu ita approach vizuri mchezo wake ndani ya dakika 90, ndio timu ambayo itapatikana matokeo, itaondoka na matokeo. Hautakuwa mchezo rahisi kwa upande wangu. Mimi naamini mpaka sasa hivi ni 50-50.
Ukiangalia pressure ya Yanga inatokana na idadi ya michezo ambayo Simba anayo. Unadhani pressure hii inaweza ikaiathiri Yanga kwenye huu mchezo?
Yanga ndo vinara kwenye ligi, wana pointi 64 na ambao leo wanacheza wakicheza leo na kwa mchezo wao 27. Lakini pia KMC wako nafasi ya 4 wana pointi zao 41. Kwa unaona KMC ni timu ambayo haiko kwenye contender kuchukua ubingwa, haipo kwenye, yani unaweza kusema haipo katika kuwania kuchukua ubingwa, lakini Yanga wapo katika mbio za kuwania kuchukua ubingwa. Lazima timu kama hiyo iwe na pressure. Na ili uchukue ubingwa lazima uzifunge timu ambazo zina kaliba ya kufanya vizuri. Miongoni mwa timu ambazo zina kaliba ya kufanya vizuri hapa kwetu huwezi kuiacha kuhitaji Azam pamoja na KMC ambao wanacheza leo. Kwa obvious Yanga ataingia na pressure kwa mchezo huo. Plus matokeo ya mchezo wa kwanza jinsi ilivyokuwa, uliona Yanga aliaswa sana, walikosa nafasi za kufunga jioni kabisa, faulu ambayo alichezewa Mistambwe na Ali Ali, Faisal Salum akaja kufunga goli dakika za jioni, na uliona kushangilia kwao ulivyokuwa, unaona kabisa wanashangilia kutoka ndani. Kwa hiyo ataingia kuna mchezo huu akiwa na pressure, akitambua kana kwamba tukimaliza michezo yetu ambayo imebaki na Simba akamaliza mchezo wao ambao imebaki na timu zote zikashinda, Simba atachukua ubingwa kwa pointi 5. Kwa hiyo na ili tufidi ile gap, sisi tushinde kwanza michezo yetu, na miongoni mwa mchezo wao ambao wanakutana nao na mchezo huu wa leo ni mchezo ambao unaweza kusema ni mchezo mgumu sana kwao. Kwa hiyo lazima wajitahidi wafanye vizuri kwa mchezo wa leo waweze kushinda, na huku akitambua kwamba Simba ana pressure kubwa sana na anatufukuzia, na Simba umeona ana rekodi nzuri, viporo vyao vyote wamefanya vizuri, wameshinda takriban mechi 5 kabla kwenda kupoteza katika mchezo jana wa kimataifa dhidi ya JSS. Kwa unaona Yanga wataingia kwenye mchezo huu wakitambua kwamba Simba wanafuatilia wakiwa na michezo viporo dhidi yao, na wakitambua kwamba ili tufanye vizuri tuweze kushinda miongoni mwa michezo migumu ambayo inatukabili kama wa KMC. Na KMC sio timu ndogo kama nilivyokuambia, imemtoa bingwa mtetezi kwenye FA. Simba amemfunga mchezo, amefungwa na Simba katika uwanja ule 2-1, lakini uliona ugumu wa Simba walipokuwa kupata matokeo katika mchezo huo, haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo naweza kusema ni mchezo mgumu na Yanga ataingia na pressure za aina mbili, pressure ya Simba na pressure ya timu ambayo anaenda kukutana nayo.
Faisal Salum Abdalla Fei Toto Toto Ajigijigiji jioni kabisa.
Imekuwa ni vigumu kwa KMC kuepuka vumbi baada ya kwenda kumtembelea Fundika Penta.
Na mtazamaji wa MCL Digital, hiyo ni tathmini ya Tobias Sebastian kuhusiana na mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC. Awali tumezungumzia mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika ambao ulichezwa kati ya JS Saoura dhidi ya Simba. Imezungumzwa kwamba bado wana nafasi katika mchezo wao wa nyumbani hapa jijini Dar es Salaam ambapo watakaribisha AS Vita. Kwa niaba ya wote hao, mimi naitwa Elias Solomon, hii ni MCL Digital.